Bwana, uhari gani mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu. Jina langu naitwa Nicholas John Njoni kujuza kile ambacho nimekuandalia nyakati hizi, lakini kubwa zaidi bwana, unaweza kusema ya kwamba game on, game iko live kweli kweli. Dakika chache ndizo ambazo zimesalia, utakwenda kusikia mambo mazuri, lakini pia tutakwenda pia kukutangazia game hii live hapa hapa. Usibanduke bwana, mimi na jopo zima la wachambuzi wa dhamu siku hii ya leo tutaendelea kuwa nawe sako kwa bako, jino kwa jino, ili uendelee kupata madini mazuri kweli kweli. Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar wana tamtam wakatamiwa pale mkoani Morogoro, mji kasoro bahari. Je, Mtibwa ataendelea kumsimamisha Young Africans kwa maana ya sare ya masuruhu, ama Young Africans atavunja ule mwiko na kuendeleza wimbi la ushindi? Mambo mengi kweli kweli tunakwenda kuyajadili hapa, mimi pamoja naye Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zumfela, Steven Mapunda yuko hapa, Mwite Garincha pia, lakini nguvu kubwa tunaipata kupitia kinywaji bora bomba na kizuri kweli kweli, kwa maana ya Vini Nkolomboka. Vini Nkolomboka bwana ni kinywaji ambacho kimetengenezwa kwa kutumia vitu vya asili, hakina kemikali hata kidogo. Ndani yake kina mchanganyiko wa asali, tangawizi, pilipili manga, lakini utapata pia vanila, ladha nzuri kweli kweli, pamoja na chai. Yani kinywaji ambacho hakina kemikali unakipata ni Vini Nkolomboka, na sasa kinapatikana nchi nzima. Hakikisha bwana unafika dukani unamwambia nipe Vini Nkolomboka. Ukinywa unaisikia namna ambavyo inakwenda kutengeneza heshima. Wewe ambaye umepoteza heshima yako nyumbani, basi unarejesha na Vini Nkolomboka. Wenye di mbili watakuwa wamenielewa, heshima inarudi. Hakikisha unairudisha heshima yako kwa kupata kinywaji kizuri kweli kweli cha Vini Nkolomboka. Kina alcohol hiki na alcohol yake ni asilimia 12, lakini pia ndani yake ina energy. Sasa ukichanganya hivyo vitu ule uasili na ule mchanganyo ndio unakwenda kurejesha heshima, lakini pia inafanya mwili wako uwe mzuri na ujisikie furaha muda wote. Dominic Salamba, habari yako ni njema?
Ndio. Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo?
Mwenyezi Mungu anabariki.
Steven Mapunda alikadhalika, uko njema?
Mungu ni mwema.
Ndio.
Kwaresima inazidi kupasuka.
Yes.
Na sisi soon tutakuwa na Ijumaa Kuu, Alhamisi Kuu.
Ndio kitu ambacho nasubiri.
Na wewe si ndio kwenye kushika amri.
Mimi nashika siku moja tu. Mimi sikufunga siku zote hizi lakini ile siku ya Ijumaa Kuu nitafunga kwa sababu hata maandiko yenyewe yanasema funga siku ya Ijumaa Kuu usile nyama
Funga siku ya funga siku ya Jumatano ya Majivu.
ya majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Hivyo ndio nitakavyozingatia mimi. Huko vizuri.
Sawa sawa sawa.
Bwana Dominic Salamba, tunaanzia hapa hapa ambapo Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar wana tamtam.
Ndio.
Young Africans wachezaji wengi kweli kweli ni majeruhi lakini wanakwenda kucheza mchezo mwingine ukiwa muda bado haujatimia, kwa maana ya masaa 72 hayaenei vizuri ukiyapigia hesabu hapa. Unanipata uzuri eh?
Nakupata vizuri.
Sasa binafsi nataka utuambie ni mchezo wa aina gani Young Africans anakuwa na kibarua kwa kiwango gani akicheza na wachezaji ambao wengi si wale ambao wanapenda kuwatumia kwenye kikosi cha kwanza, lakini anacheza ikiwa bado masaa hayajatimia. Mwalimu pia anakosa kuongeza mbinu kwenye ile michezo ambayo iliyopita. Mambo yamekaaje kaaje hapa Salamba?
Nafikiri hapa kuna ishu mbili.
Yes.
Kuna ishu ya masaa 72 kwa maana ya kwamba muda unakuwa hujatimia exact kama inavyotaka, na watu wengi wamekuwa wakijifichia kwenye kivuli cha siku, lakini masaa 72 hayahesabiwi kwenye siku, yanahesabiwa masaa kama masaa, yaani baada ya mechi kwenda kwenye mechi nyingine.
Yeah. Ndio. Ndio. Inayofuata, yes.
Hiyo sehemu au hilo jambo linakuwa lina logic, na ukizungumza hivyo kweli kuna shida ambayo haiko sawa, na athari zake ni kufanya timu ishindwe kuperform vizuri, lakini pia kuweza kuzalisha majeruhi wengi, ambako tumeshaona mpaka sasa Yanga ana majeruhi wengi hapa karibuni amepata majeraha ya Jobu, majeraha ya Baka, tumesikia Depu, tumesikia Dube, Israel Mwenda.
Yeah. Kabisa. Yes.
Kwa hiyo within huyo chanali kwa nyuma, hawa watano ni kwenye current days hizi hapa.
Pacome Peodoh Zouzoua.
Kwa hiyo una wachezaji watano, first 11 yako yote wanaondoka kutokana na mazingira kama hayo.
Yeah, kabisa.
Lakini pia nafikiri ni wakati wa klabu ya Yanga pia na wenyewe kuweza kuangalia, sababu tayari ukiangalia si mara moja si mara mbili Yanga wamekuwa kukutana na hizi ratiba katika misimu ya karibuni.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo itakiwa na wao pia watafute mbinu mbadala ya kuweza kukabiliana nayo. Kwa Kuendelea kulalamika tu bado haisaidii. Na watu waweza wakasema kwamba je, kwani Yanga ina watu 11 tu? Yanga ina kikosi cha kabisa 35. Kwa hiyo maana yake nini? Mwalimu analazimika kuhakikisha kwamba anafanya rotation ya kikosi cha kuweza kutumia nyota wote. Hii kwanza itasaidia kuweza mnakuwa mnagawana uchovu. Yaani kama ibidi mimi nichukue uchovu wa 100%, 50% anachukua Steve kwa sababu ameingia alinisaidia.
Yeah. Kabisa.
Mechi ya leo anacheza huyu, mechi nyingine, na ndio dhima na mantiki ya kuwa na kikosi kipana.
Okay.
Kwa na hiyo haiwezi kuwa na faida kama utaamua tu kutumia kundi moja lile ambalo unalo siku zote. Kwa hivyo kama kuna sehemu ambayo walikuwa wamekosea, nafikiri mwalimu wa Yanga hilo nalo hakuliona na amesababisha, na ni madhara makubwa sana, kwa sababu alistiki kwenye kikosi kile kile bila kujua kwamba wao ni binadamu.
Yeah. Okay.
Sawa, of course amekuta timu ikiwa katika mashindano, amekuta timu ina presha kubwa, lakini nafikiri alitakiwa kuweza kupanua wigo kwenye baadhi ya mechi. Kuna mechi nyingine unaweza kweli ukaamua kutumia full squad, lakini kwa level ya Yanga ambayo wako nayo, kwa kikosi ambacho wako nacho Yanga, maana yake yeyote ambayo yuko Yanga anaweza kuifanya Yanga ikawa bingwa wa Tanzania.
Yeah.
Yeyote ambayo yuko Yanga anaweza kuifanya Yanga akawa bingwa wa Tanzania, kwa sababu Yanga wanachukua wachezaji cream ndani ya Tanzania ambao wanaweza kufanya kitu.
Okay. Ikawa bingwa.
Ukianza kuzungumzia leo watu kama wakina Sure Boy, ukizungumzia watu kama wakina Faidi Musa, ukizungumzia wakina Kibwana, ukizungumzia watu kama wakina Edmund John na wengine wengi ambao wako nao kina Shean na wengine akina Andabwile, hawa ni wachezaji ambao walifanya vizuri katika maeneo ambayo wametoka.
Okay. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo kufika kwenye klabu alafu wanakuwa hawachezi kabisa, madhara yake ndio wakati kama huu. Kwa hiyo utakapomuingiza anakosa match fitness kwa sababu hakutumika muda mrefu.
Yeah. Kabisa.
Alafu nao utaanza kumdemand akupatie kitu kikubwa wakati kumtengenezea mazoezi au mazingira. Kuna tofauti kati ya kucheza mazoezi na kucheza mechi na mechi ya ushindani. Mechi ya mazoezi, mechi ya kirafiki na mechi ya ushindani.
Yeah.
Kwa hiyo lazima watoke mazoezini, mechi za kirafiki hakuna, lakini kwenye ushindani tumia Yanga na Polisi, sio mpaka utumie wale kina Dube na watu wengine, mpaka utumie wakina Mudathiri.
Yeah.
Pana, tumia viungo wengine kuhakikisha kwamba unatengeneza uwiano wa namba. Kwa hiyo ni task ambayo homework ambayo mwalimu wa Yanga anatakiwa haielewe, na hata kwa raundi ya pili kwamba sasa ifike hatua aweze kustrengthen na kuwiden kikosi chake, ili hata kama ikitokea siku unaambiwa Pacome nani hayupo, unaweza kwenda kumtumia. Kwa hiyo nafikiri hayo ndio ambayo naweza kuzungumza katika hatua za awali.
Lakini unaona Young Africans ikipata matokeo ya ushindi Dominic Salamba, kwa mujibu wa ratiba na kwa mujibu wa kikosi ambacho yuko nacho dhidi ya Mtibwa Sugar wanatamtam kutoka pale mkoani Morogoro, Mji Kasoro Bahari.
Kama nilivyozungumza, nyota yoyote ambayo yuko Yanga, maanake ni tungesema kama kwenye korosho kule Mtwara, tungesema ni grade 1.
Yes. Okay.
Korosho wanzigo kuna grade 1, grade 2, grade 3, kwa hiyo ungesema grade 1.
Grade 2, grade 3, yes.
Kwa hiyo ukimkosa Israel Mwenda kwa mechi dhidi ya Mtibwa, sio klabu bingwa, dhidi ya Mtibwa, ukimchukua Kibwana Shomari anacheza vizuri.
Yeah. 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 Okay, vizuri sana, yeah.
Ukimkosa labda huyu basi yako wamemkosa Baka na Jobu, maanake Mwamnyeto na Sinki, lakini hata na Andabwile anazima anacheza pale fresh.
Okay.
Unanielewa eh? Ukimkosa kama pengine labda ni Maxi, bado unataka kuzungumza hapa, una kina Sure Boy wanaweza kupa kitu, wakina Edmund John wanakupa kitu.
Yeah.
Kwa hiyo ni namna tu ya kuwatengenezea confidence na match fitness. Kwa hiyo naamini kwamba kwa mechi dhidi ya Mtibwa hiyo Yanga haiwezi kuwa excuse, lakini ingekuwa kama mechi ni mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi na nani, hiyo inakuwa ni excuse kwa sababu ya level ya madaraja.
Yeah.
Lakini dhidi ya Mtibwa, Yanga akifungwa asizungumzie issue ya wachezaji, azungumzie issue tu pengine labda ndio ya fatiki, kuchoka na vitu vingine. Lakini kuchoka pia kungeweza kupungua kama ungekuwa unafanya nini, unafanya rotation.
Yeah. Yes.
Unaona, kama ukiangalia mtu kama Max saizi mechi zote anacheza Max. Kwa hiyo uwezekano wa kuchoka ni mkubwa na uwezekano wa kupata majeraha ni mkubwa pia. Kwa hiyo wakati mwingine mechi nyingine mpumzishe kwa kuangalia ni aina gani ya mechi, sauti ya ratiba umeshaiona, ushaijua na hamna namna ya kubadilisha.
Mkubwa, yes. Yeah.
Kwa hiyo lazima uweze kujua namna ya kuweza kupambana katika vita ambayo watu wanataka uweze kupoteza.
Steven Mapunda Garincha, nafikiri jicho lako pia liliutazama mchezo huu kwenye jicho kubwa kweli kweli. Share nasi nini hasa ambacho unakiona special kwenye huu mchezo Young Africans, nafasi yao ya ushindi pia imekaaje kwa upande wako Steven Mapunda?
Of course, mimi na moja kwa moja kimakaratasi unakwenda kumpa Young African kwa kutokana kwanza na squad aliyokuwa nayo, lakini pia unaangalia pia focus aliyokuwa nayo.
Yes. Okay.
Yeye focus yake kubwa sio kusalia ligi kuu, focus yake kubwa ni kubeba ubingwa, na kwa sasa kwenye msimamo wa ligi tayari yuko katika msimamo, yuko juu kabisa pale.
Yeah. Sawa.
Lakini kwenye hoja ya kuhusu masaa 72, kama alivyosema Chief kwamba watu wanazungumzia kuhusu siku, hawadili zaidi na masaa.
Yes. Na masaa yenyewe.
Lakini ukija kuangalia masaa 72, tafsiri yake ni kwamba siku moja na masaa 24.
Ndiyo.
Si unanielewa vizuri hapo?
Very sure.
Kama siku moja na masaa 24, siku zikiwa tatu, 24 mara tatu maana yake ni 72.
Sawa.
Ndio anatimia hayo masaa 72 kwa maana siku tatu.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio. Yes.
Na kiafya mchezaji au binadamu anatakiwa apate muda wa kupumzika masaa yasiyopungua 8.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba katika hayo masaa 72 ambayo unayatoa, chukua 8 ya siku moja, zidisha mara tatu, unapata masaa 24 ambayo anatakiwa mtu apumzike. Kwa hiyo ina maana tafsiri yake ni kwamba katika masaa 72 kuna siku moja inapotea kwa ajili ya kupumzika tu.
72. Yeah.
Na hiyo siku moja sio kwamba kuna siku nzima atakaa, yani ukicount katika masaa ya kiafya anabaki na masaa haya, anabaki na siku hizi siku mbili.
Ndio. Mawili. Na siku mbili.
Maana kwamba ile 24 ishaisha katika kupumzika kwa siku zote tatu.
Yeah.
Ina maana kwamba anabakia na katika 24 ukitoa masaa 8, ina maana kwamba anabakia na masaa 16 katika siku. Yaani ukitoa masaa 8 ya kupumzika anabakia na masaa 16 kwa siku. Masaa 16 kwa siku ambayo amebakia nayo katika hayo masaa 16, hapo sasa uweke session ya mazoezi, uweke session ya kula, umeelewa vizuri?
Sawa. Ndio.
Uweke session ya kufanya postmortem ya mazoezi husika au ya mechi, umeelewa vizuri?
Okay. Yeah. Na kupata uzuri.
Katika hayo masaa 16 kwa siku.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba ukizidisha mara tatu, ina maana kwamba anakwenda katika masaa ya kazi anakuwa na masaa 48 huyu mchezaji.
Ndio.
Si umenielewa vizuri hapo?
Yeah.
Kwa hiyo yote katika yote unakuja kuona kabisa kwamba kiafya mchezaji anakuwa anapata wakati mgumu zaidi. Na ukija kuangalia katika kitu ambacho kinakwenda kutokea katika masaa 48 ambao ni siku tatu ambazo mchezaji anakuwa nazo.
Yeah.
Mchezaji anaingia kwenye dakika za kucheza, sawa?
Yeah.
Dakika za kucheza ni dakika 90, si ndio? Dakika 90 maana yake ni sawa sawa na lisali moja na nusu. Maana yake kwamba lisali moja si ya dakika 60.
Yeah.
Ukijumlisha nusu si inakuwa dakika 30.
Yes.
Ukichukua 30 ukijumlisha na 60 unapata 90. Umeelewa vizuri? Hizi ni dakika za kucheza.
Yeah. Yeah.
Unapokuwa kwenye mazoezi unafanya masaa zaidi ya kucheza. Sio, umeelewa vizuri? Yaani unapokuwa kwenye mazoezi, mazoezi unayofanyia ufanyi mazoezi ya dakika 90, kwa sababu kwenye mazoezi kunakuwa na training ya ndefu kidogo. Inaanza na warm up, si unakwenda kutengeneza muscles, unakuja hapo unapiga koni kidogo, unakuja hapo unapiga full game labda, unategemea na program ya siku.
Yes.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unajikuta mchezaji anaenda kucheza dakika 90, lakini maandalizi anayoyafanya sio maandalizi ya dakika 90.
Yeah.
Na ndio maana unakuta kuna ile formula kwamba 120 bwana, mtu akikwambia 120 tafsiri yake amecheza masaa mawili anakimbia.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo hata watu wa soka walipokuwa wameweka kwamba ili mchezaji atoke kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine kuwe na masaa 72, walikuwa wameyazingatia haya yote ambayo tunayazungumza. Kwa kama mtu anakuwa atimizi masaa 72, inamaanisha kwamba kuna maeneo fulani ambayo ulikwenda kula muda wake. Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Ulikula muda wa mwalimu, kwa sababu mechi inapoisha benchi la ufundi linakaa na wachezaji wanafanya postmortem ya mechi iliyopita. Kwamba jamani, sisi mwanzoni tulikuwa tumeingia na mfumo wa 4 3 3. Hii approach tulikuwa tumeiapproach kwa ajili ya nani? Ya Namungo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu tulishaona Namungo wana beki ya aina fulani, wana viungo wa aina fulani, wana shambuliaji wa aina fulani.
Yeah.
Tukisema tukienda na watatu wa 4 3 3 tunaweza tukawamudu. Lakini tumecheza huu mfumo kwa dakika 15 tu, afu tukabadilisha mfumo tukarudi mfumo wa 4-4-2. Kwa nini?
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Wanaanza kuidiscuss ile mechi. Nani alikuwa kikwazo kwetu bwana? Huyu ambaye alikuwa anza kama namba 8 alikuwa anatukaba, alikuwa kabi timu pinzani, anatukaba sisi.
Yeah.
Mipira mingi ambayo inatakiwa ianze kuuliza maswali timu pinzani, yeye anatuuliza sisi. Kwa sababu kila ikienda back pass. Yaani tukimpa yeye uliza swali kwa yeye anapiga back pass, mnasema nifanye nini? Anarudisha back pass. Umeelewa vizuri? Ikirudi kwa namba 6, namba 6 baada aanzishe swali na yeye anarudisha swali tena swali kwa golikipa. Bwana mnasemaje? Kipa naye anaanza na namba 2.
Ndio.
Namba 2 naye anarudisha swali kwa namba 4. Namba 4 anarudisha swali kwa golikipa. Kwa hiyo inakuwa back pass zinakuwa nyingi, maswali mnauliza wenyewe, majibu mnakosa. Umeelewa vizuri?
Mnakosa, yeah.
Kwa hiyo unakuta kwamba sasa hapa sasa next match inatakiwa haya maswali sisi tu tunauliza watu mpinzani, afu wao watupe majibu, tuangalie majibu yao yana usahihi kiasi gani. Umeelewa? Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho unakwenda ukifanya baada ya mechi husika.
Yeah. Sawa.
Ukishamaliza postmortem ya hiyo, kwenye makosa pale mtu mmoja anaanza akamsema mwenzake, akatoa maoni, akafanya nini, akafanya nini. Na hilo kwa nini nalisema? Kuna msimu mmoja nafikiri ulikuwa msimu wa mwaka 2012, 13, kipindi Jose Mourinho Akiwa anaifundisha Chelsea.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kuna siku Chelsea alikuwa anacheza na Arsenal.
Yes.
Wameingia kule, baada ya kuingia kule Chelsea walikula chuma hizi first half.
Mbili. Yeah.
Walivyoingia kwenye vyumba, Mourinho alichokisema akasema, mimi siongei chochote, nataka nyi wenyewe muongee wachezaji. Yaani tatizo ni nini? Umeelewa vizuri? Drogba anamgeukia Frank Lampard, wewe unazingua. Frank Lampard anamgeukia John Terry, wewe bwana wewe pale hivyo, huyu anakuja kwa Cole, bwana Cole ilikuwa hivi, huyu anakwenda kwa Hazard, Hazard ulifanya hivi. Umeelewa vizuri? Wakaongea pale, huyu anaenda kwa Bika Obi, Obi na unaelewa vizuri? Wakazungumza wachezaji. Baada ya kuzungumza wachezaji, mwalimu akuongea chochote akasema mmemaliza, mmemaliza, twendeni uwanjani. Nini kilichotokea? Arsene Wenger alipoteza ule mchezo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo pia kiualimu huwa wakati mwingine huwa inatoaga nafasi baada ya kufanya mchakato wa kuweza kudiskasi mechi iliyopita, pia wao wenyewe kwa wenyewe kuanza kukosoana na kuanza kupeana biga pale ambapo wameweza kufanya vizuri.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo mchezaji usipomzingatia katika haya masaa 72, tafsiri yake kuna eneo fulani la kiufundi unakwenda kulipoteza.
Yes.
Umeelewa vizuri? Na ndio maana watu wanasema kwamba lazima kuwe na masaa 72 ama 72, sio kwamba tu yatimie 24 24 mara 3 72, hapana, kwa sababu kuna session katikati yake ambazo zinakuwa zinatembea.
Nakupata. Sawa. Okay.
Lakini baada ya postmortem ya mechi iliyopita kuna kufanya nini? Kuna kufanya analysis ya mechi inayofuata. Umeelewa vizuri kwamba sasa tumeshamaliza mechi na Namungo. Mechi inayofuata sasa ni dhidi ya nani? Ya Mtibwa. Namungo wao wanacheza sana low block. Mtibwa wao bwana, wale jamaa wanafunguka kweli kweli. Kwa hiyo tunafanyaje? Wanaanza kupanga mkakati kuhusiana na Mtibwa. Na ndio tafsiri yake kwamba approach ya mechi hii haiwezi kufanana na approach ya mechi inayofuata.
Kabisa.
Kwa hiyo yote ipo ndani ya masaa 72.
72.
Wakisha kuwa wamediscuss kwenye makaratasi, kwenye mifumo, kwenye nini, baada ya hapo tunahamia uwanjani.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Tunahamia uwanjani.
Yes.
Sasa wewe Andambwile unacheza namba 6, leo kwenye kiwanja cha mazoezi unacheza kama namba 5 au unacheza kama namba 4.
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Ikifika tukicheza dakika 15, timu ambayo inasimamiwa labda na Patrick Mabedi tunaipa redi. Hayo yote yani mambo ambayo yanafanyika kwenye uwanja wa mazoezi. Tunaipa redi, tunampunguza mchezaji, wanacheza pungufu. Tunaangalia kwa dakika 20 wakicheza pungufu nini kinatokea. Sio, umeelewa vizuri?
Yes.
Haya yote yanafanyika kwenye session ya mazoezi, na ndio maana vitu vinachukua time. Kwa hiyo tunapozungumzia masaa 72, hatuzungumzii masaa 72 kama urembo, tunazungumzia masaa 72 katika afya ya mpira, ambao hii kwenye bodi yetu vitu vinakuwa vinaenda tofauti.
Yes.
That's why unakuta watu wanakuwa wanapiga kelele, wanakuwa wanazungumza, wanafanya kwa sababu tu ya kutengeneza ile afya ya mpira, lakini pia kuweza kujali pia mwenendo wa mchezaji na afya yake pia, kwa sababu huyu ni mchezaji sio roboti.
Kabisa.
Lakini pia kitu kingine kwa upande wa Young African, rotation inatakiwa ifanyike. Rotation inatakiwa ifanyike kwa sababu wachezaji wa Young Africa ukiwaangalia kwa namna ambavyo walivyo, wengi wana quality ya hali ya juu, lakini tu kwamba hawajaaminiwa kuweza kufanyiwa rotation.
Okay.
Hiki kinachomkabili Gonsalves, mimi ni mchambuzi ambaye nipo upande wake kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu nikiwa na discuss Gonsalves wakianza kumfananisha na Miguel Gamondi, na waambia kwamba Gamondi aliikuta Young African ikiwa na misingi ya Nasreddine Nabi, wakati huo akimkuta Gamondi, anaikuta timu ile Gamondi wakiwa na Clement Mzize kwenye ubora wake, anaikuta Young African ikiwa na Stephane Aziz Ki kwenye ubora wake, anaikuta Young African ikiwa na Kennedy Musonda kwenye ubora wake na hapati nafasi, umeelewa vizuri?
Yeah. Yeah.
Anaikuta Young African ikiwa na Dickson Job, ikiwa na Ibrahim Bacca wakiwa kwenye ubora wao, umeelewa vizuri hapo?
Na kupata uzuri.
Anakuja Mirudi kadhalika naye inakuwa hivyo hivyo, anakuja Sead Ramovic kadhalika inakuwa hivyo hivyo. Anapokuja Gonsalves anakuja kuingia, anakutana na utamaduni wa tofauti ambao ulishaanza kurasimiwa na nani? Na Romain Folz, kuondoa katika msingi wa kucheza wa Yanga kwenda katika msingi mpya. Anakuja Gonsalves anakuta pale backbone ya Yanga imeharibiwa kwa kiwango kikubwa, lakini pia anakuja anakuta Mudathiri akiwa amedrop, either kwa uchovu, kwa majeraha amedrop.
Yeah.
Anakuja anamkuta Maxi Mpia Nzengeli amedrop kwa uchovu, kwa nini? Umeelewa vizuri?
Yeah.
Amedrop kiwango chake. Anakuja anamkuta Pacome akiwa hayuko timamu kwa 100%, hakupi ile intensity ilipo. Anakuja Gonsalves anamkuta Mzize hajamtumia hata kumtumia zaidi, kamtumia kwenye mechi moja na alimtumia kwa nusu dakika, nusu mchezo, nafikiri ilikuwa na FAR Rabat, na aliumia. Na ndio hiyo imempeleka mpaka sasa hivi kwenye majeraha makubwa zaidi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hajamtumia.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwa staili kama hiyo unakwenda kumlaumu kocha kwenye kipi?
Umeelewa vizuri? Kwa mimi nikiambiwa ni mshauri kocha, nitakachomshauri kocha kwamba kwa sasa hivi aweze kuamini watu wengine kufanya rotation ili kuweza kutengeneza pia confidence kwa wachezaji wengine, kwa sababu mchezaji asipokuwa anagusa mpira kwenye uwanja wa vita itakuwa inampa wakati mgumu zaidi.
Na kupata uzuri. Yeah.
Lakini pia namuelewa kocha wakati mwingine kwamba anaogopa kutesti vifaa vya vita akiwa vitani. Vifaa vya vita vinatestiwa akiwa kwenye mazoezi ya vita, yani ndio unaanza kutesti bwana, ili gobole linaruka umbali gani kwenye mazoezi, lakini sio kwenye uwanja wa vita unaenda na gobole lako bwana, ili ni test litafika mita ngapi.
Uwanja wa mazoezi kabisa.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Hiyo kidogo kitaalamu inakuwa inaleta shida, lakini kwa aina ya wachezaji waliokuwepo Young African, kwa mfano kama Faridi Musa Mariki, Abubakar Sam Shwaboy, hawa ni wachezaji wenye klasi ya hali ya juu, na kwa ligi ya ndani experience waliokuwa nao, viwanja ambavyo vimewakuza mpaka hivi sasa, nafikiri kwa kipindi hiki ningeweza kuwa ni kimbilio kubwa sana kwa timu kama Young African.
Yeah.
Tumeona kwa Mzamiru Yassin, kiungo punda alikuwa Simba anakosa nafasi, amekwenda TRA, tunaona kitu ambacho anakitoa ndani ya TRA. Tunaona mchezaji mtu kama Chamou Karaboue alikuwa Simba, sio mchezaji ambaye regular starter kwenye kikosi cha Simba, ameenda TRA, tunaona kitu ambacho anakitoa, utulivu aliokuwa nao, nguvu aliyokuwa nao.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Tumeona wakina Valentino Noma na kadhalika. Kwa hiyo kuna aina ya wachezaji kwenye ligi ya ndani, hususan kwa ligi yetu, unaona kabisa hawa wakicheza wanakupa kitu. Tulikuwa tunaona kipindi kile akitoka mtu anaingia mtu. Kwa upande wa Young African, kitu ambacho naweza nikashauri ni kwamba kwa sasa kuanza kuwaamini pia wachezaji wengine waweze kupata nafasi. Tunaona Shehani Ibrahim naye pia ameanza kupata nafasi. Tunaona kabisa anaanza kwenye kikosi, umeelewa vizuri, anapewa nafasi, anacheza dakika kadhaa, dakika 60, dakika 70 anacheza, inamuongezea confidence, ameshafunga kwenye ligi kuu, ameweza kuongeza confidence.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo hiki pia Gonçalves akikifanya kitamsaidia zaidi.
Yeah.
Lakini mimi ukija kuniambia kwamba hafai ndani ya Yanga, nitakuuliza kimpira hafai kwenye engo ipi? Kwa sababu malengo ya Yanga kwa msimu huu kimataifa wafike makundi. Aliyowafikisha makundi ni nani? Gonçalves, si ndio bwana Cisco? Basi tia tiki ya kijani. Ukija kwamba Yanga malengo yao kuwa mabingwa na mpaka hivi sasa wapo juu ya msimu wa ligi kuu, si ndio?
Yeah.
Na wamemaliza ngo ya kwanza wakiwa juu, na hata hao ambao wapo chini yao ambao wanawafukuzia wakimaliza mechi zote 15 hawawezi kuizidi Yanga, hawawezi kuifikia Yanga. Kwa hiyo kwa malengo ya kwanza ameshafikia katika malengo ya kuelekea kwenye ubingwa wa kuwa juu ya msimamo. Kwa hiyo yote katika yote, ninaiona Yanga ikienda kudominate mchezo wa Mtibwa, lakini pia naiona Yanga ikienda kupata matokeo dhidi ya Mtibwa kimakaratasi. Lakini sasa kwa term za kiwanja na namna ambavyo wachezaji watakaoamka, hiko ni kitu ambacho kipo katika matazamio ambayo huwezi kuyajadili kwa katika hali ya kawaida, bwana Cisco.
Du. Haya, Steven Mapunda Garincha, uchambuzi wake ndio huo. Mzuri na umejaa kweli kweli. Chifu, muda si rafiki, nimalize na swali moja kwako. Kelele zimekuwa nyingi sana kwa kocha Pedro ndani ya klabu ya Yanga. Wengi wanaona viatu vivi ni vikubwa, hawezi kuvivaa. Mtazamo wako kabla ya gemu hii dhidi ya Mtibwa, ni kweli Pedro anastahili kuondoshwa ama bado anastahili muda aendelee kufanya makubwa ndani ya klabu ya Young Africans?
Nafikiri kuna factor ambazo zinashindwa kumhukumu moja kwa moja. Nilikuwa namsikia Steve. Yaani kuna wakati mwalimu anakuwa na gap ambayo anaweza akatokea na kujitetea. Kwa sababu kwanza tutaangalia timu amekuta kipindi gani.
Yes.
Amekuta timu kama ipo kwenye transition. Imetoka kwenye kwa mwalimu mwingine, kaja kwa mwalimu mwingine naye aje akaa anachukua timu, lakini pia unaikuta timu ikiwa haijapata muda wa kupumzika.
No. Yeah.
Yaani haikufanya maandalizi ya msimu, yaani tayari ipo katika mashindano.
Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ni changamoto kuweza kuingiza vitu vipya ukiamini kwamba timu iko katika mashindano.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo ni factor ambayo inaweza ikasema mwalimu anaweza kujitetea kwamba nimekosa muda wa kuweza kuorganize wachezaji, nikawaangalia kwa kina, nikaweza kuona, nikapata mechi na nikapanga plani A, timu yangu A, timu yangu B, timu yangu C. Haya yote huwezi ukapata kwa siku moja. Na unaangalia vitu vingi, unaangalia ubora wa mchezaji, unaangalia karakta zao, unaangalia hali zao. Ni vitu vingi unaviangalia kwa mchezaji. Baadaye unakuja unaamua nini nifanye. Kwa hiyo hiyo ni factor ambayo itakufanya uweze kumpa nafasi yake bwana, inabidi aendelee kupewa muda. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mapema sana kuweza kusema kwamba ondoshwe kwa sababu ya muda aliofika, lakini mazingira ya kukutana nayo sio rafiki ya kumfanyia pengine aweze kutoa kile ambacho anacho.
Okay. Sawa, hivyo ndivyo ambavyo Chifu Nzubane kama Zuu Mfela anamaliza namna hiyo. Na sisi hatuna la ziada.
Tusubiri kuona dakika 90 zitakuja na majibu gani. Nikupongeza kwa kuwa nasi kwenye ile dakika ya kwanza mpaka kufika dakika ya 30. Tunasema kwa heri, tukutane tena muda na wakati mwingine. Jina langu naitwa Nicholas John Kulita Sisi kutoka Betisha kweli kweli, bila kusahau Dominic Salamba Chifu Nzobane kama Zoo Mfela, lakini mwana wa Mapunda Steven naye tulikuwa naye hapa sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli, siokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Itoshe kusema wailalika masalam.